Naomba unisaidie. Naomba msaidie mamangu.
Wewe unanijua mimi?
Hapana.
Unanijua mimi? Huyo mamako ananitajataja mimi shangazi yake.
Hapana.
Mamako ananitajataja mimi bibi yake. Mimi nani yake?
Anasema ndio msaada wake.
We mtoto wewe. Wewe umetumwa? Eh? Kwa hiyo huyo mamako alipokutaja akakwambia mimi mwanga, sio?
Hapana, hajasema hivyo.
Sasa
Lakini kila siku anasema wewe ndio uzima wake.
we mtoto shenzi kabisa. Toka. Toka kuharibiana siku tu sasa hivi.
Dr. Sherin, tatizo letu kubwa ni ambayo tunaona na kutokana na utatuzi tumekuja kwako. Kwa hiyo tunaomba tafadhali utusaidie kwa hali na mali ya swala.
Sawa, nimeelewa. Lakini sijajua ujio wenu, mnahitaji kuangalia ama mnahitaji vipi?
Sio kutizama tu. Tunataka umsaidie yule mtu. Maana tumehangaika, tumeshindwa. Yaani hapa tulipo hatujui tutaanzia wapi, tutamalizia wapi labda. Kwa ndio maana tunakuja kwako tusaidie. Tuko chini ya miguu yako, tunaomba utusaidie yule mtu arudi kwenye uzima wake.
Afu kitu ambacho kinatupa wasiwasi zaidi, kila siku usiku huwa anaamka na huwa anaweweseka. Alafu kuna mama huwa anamtaja, sisi huwa anatuacha njia panda hapo, hatujui tatizo ni nini kabisa.
Matatizo ya mamako na mamako, si ndio? Na wewe pia wifi yako, si ndio? Kwa sababu huyu alikuwa kwenye chama, ameingia kwenye chama.
Chama? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Chama namaanisha ameingia katika masuala ya wale wachawi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo aliambiwa alifanye, yeye nilikataa. Lakini pili, wakaja wakampa masharti mengine, hao ndio akakubali, lakini akavunja masharti. Kwa kuvunja masharti ndio matatizo yote ambayo sasa hivi alikuwa nayo yeye. Yeye alikuwa ni mfuko ama alikuwa ni hazina ya kuwekea vitu vyao. Sawa. Tusiende mbali sana, tuje katika mhusika mkuu ni nani. Lakini narudi tena kuzungumza, muwe na vifua, na sitopenda kumtaja mtu jina, ila nitazungumza ninachokiona. Mhusika mkuu matatizo yote, sawa. Na kuna mama mmoja ni mnene, alafu pia ni mweupe. Huyu ndo mhusika wa matatizo yote. Yaani mnene huyu ndo ambayo ndo kiongozi wao mkubwa, yaani mweupe. Kwa huyu ndo chanzo cha matatizo yote, na ndo yeye ambaye atasababisha mambo hayo mama yako ama wewe wiki yako.
Lakini dokta, yote sawa. Tunahitaji yule mama arudi kwenye hali yake. Huyu Ndio mtoto pekee alokuwa naye. Hatuna mbele, hatuna nyuma. Tupo tayari tufanye chochote kile unachokihitaji. Imradi wifi yangu arudi kwenye hali yake. Maana kila nikiingia roho inaniuma jinsi gani anaumia. Mwanae kila muda, kila dakika ni mtu wa kulia tu. Lakini wewe ndio mtatuzi. Wewe ndio msaada wetu wa mwisho. Naomba dokta, tupo chini ya miguu yako, naomba tusaidie kwa hili swala.
Mganga, tunakuomba, tuko tayari kufanya kitu chochote kile ili mradi mama wangu apone, maana anateseka sana, sio kula, sio kunywa, kulala kwake kwa shida.
Sawa, ila sawa nitafanya, lakini hii ni vita. Hii ni vita.
Hivi una akili wewe? Wewe mwanamke, hivi una akili wewe? Hivi una akili wewe? Hivi unavyofikiri mimi nakusaidiaje wewe? Eh? Nakusaidiaje? Kama ulijua kumwambia mwanao, yani mdomo wako mwepesi unalopoka lopoka tu. Umemwambia yote. Umemwambia yote.
Naomba unisaidie mamangu.
Nisaidie mkuu. Mimi nakusaidiaje?
Mkuu, nateseka. Nateseka mkuu. Unisaidie.
Labda nikuulize. Mimi kosa langu nini? Mimi kosa langu nini?
Nisaidie.
Mimi kosa langu nini? Nilikuita mimi wewe.
Nateseka mkuu.
Kitu gani sasa tunataka kuzalilishana hapa? Nilikuita? Nilikuita, nilikufuata. Kosa langu mimi nilikuita wewe? Nilikuita?
Umemaliza na kuuliza ya gwiji. Muangalie kwanza. Haya, hapo duniani unatafutwa. Sasa sikiza nikwambie. Kama mzee kwa chizi hao sio mimi, sio familia hii. Kwa chizi hao sio hapo.
Wewe una kichaa.
Wala sio hapo. Hey.
Wewe chizi. Hii mada inakuhusu hapa.
Inanihusu. Sasa ninachokwambia. Mtaki kuja kukufanya wacha wenzio wote watakuja hapa wima.
Wewe utanifanya nini wewe mtoto mdogo? Utanifanya nini mimi wewe?
Eti?
Utanifanya nini mimi wewe? Wewe mimi sitishiwi na paka kama wewe wewe. Wewe umeolewa tu, umetolewa wapi sijui uko wapi uko wapi wapi sijui uko chokolani. Wewe. Wewe binti. Umeelewa? Kama hapa kwenu mnafuga mataila na machizi, wewe ulikuja kwangu. Sawa? Sema na mama yako. Sawa? Na wewe kama hujui, sema na wifi yako.
Hey! Sio mimi. Sio mimi huko. Nilipotoka nimezaliwa na nimejua na nimeaga. Umeelewa? Sasa ninachokwambia, sitaki mimi nikumwage damu. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Kama una uchawi huko kwenu. Naingia ndani.
Sikiliza nikwambie wewe.
Nikitoka.
Sikiliza nikwambie. Mwambie huyu kunguru wenu mnaotoa wapi, sijui ni chokolani, sijui wapi huyu. Ulichokitafuta ndicho unachoenda kukipata. Na huyo wifi yako sijui nani anayepiga kelele hajui kinachoendelea. Msinifanye kikijiji nikakifanya kama karatasi, umenisikia? Una akili mshenzi wewe. Nani alikuita? Kama ulianza kumwambia mwanao basi mmalizie ili ajue. Sawa binti? Karatasi. Sitaki mimi. Si unanielewa? Ulikuja mwenyewe.
Nisikize nikwambie. Tumechoka! Kwa nini mnazidi kutufuatilia? Kwa nini kutufuatilia? Tumeshachoka! Muondoke! Kama nyama mnataka mtaipata. Lakini sio kuja nyumbani kwetu. Kwa nini? Una maana gani? Au sababu ni nini? Unatafuta nini sisi?
Hapa tunataka maji shoga yangu. Ila kwanza unaanza kupeleka kwetu, afu tunapeleka.
Ah, ndo unavyotaka hivyo shoga yangu, tuanze kwako.
Nakujua wewe, usinifanye kama kitendo ulichonifanyia jana, maana wewe.
Wala hata usijali, tutaenda tu. Ehe, shoga yangu, nimesikia wifi yako anaumwa, anaendeleaje?
Kwa mganga Sheria. Kumbe ifi yangu ameingia kwenye chama cha uchawi.
Ha. Shogangu umesikia? Makubwa.
Hata hivyo tunavyozungumza mambo yote anayofanya yule bibi yao yule mbele pale anaokaa anaitwa Nyasobo. Nyasobo anaokaa pale juu.
Shogangu unamjua Nyasobo?
Yule mama tukijaga kisimani tunamkuta hapa bonge bonge mweupe.
Ah, nishamjua.
Lakini mimi yaani sitokubali wifi yangu ateketee. Na nitamwaga damu kwa sababu yake.
Shogangu umesikia? Sasa shogangu umejipanga vipi wewe mpaka unasema utamkomesha?
Nisikize nikwambie. Nimeaga nyumbani. Na mzazi siku zote kama mzazi lazima anakuambia kukaa na wao. Lakini wao wamekosa uungwana, ila mimi nitajua la kufanya. Sitaki maji kwa
Haya shogangu.
Mkuu, tumeumbuka. Ile familia imeenda kwa mganga Shilingi. Na hata hivyo mganga Shilingi amemwambia kila kitu kuhusu sisi. Na maneno huko kisimani yanayosemekana, hamna mtu mwingine anayesemekana, ni sisi. Sasa sijajua tunafanyaje mkuu.
Usijali, mimi nishajua kitu cha kufanya, wala hata usiwe na wasiwasi. Shilingi, shilingi. Sawa, hamna shida, we nenda.
Sawa.
Shilingi.
Nahangaika miaka yote hapa, tatizo mshalijua, si ndio? Tatizo mama yako analijua. Sikiliza, sitaki kuwaona hapa. Beba mzoga wako wa mama yako, ondoka.
Kubwa tuangalie labda kuna kitu tunaweza kufanya. Tunamsaidiaje? Shida tunafahamu, lakini sio kulalamika. Wakati huu sio kulalamika. Kwa kaka, nakuomba wewe ni mkubwa. Kaka wengine wanaangalia wewe.
Ah, unataka tumsaidie, sio? Sasa msaada wangu wa mwisho, Mariam, chukua mzoga wako, ondokeni. Mara ngapi tunasumbua mashehe kwake mpaka wanakuja hapa, si ndio? Sitaki kuwaona. Mariamu, nimesema inuka uondoke, inuka uondoke. Na nyinyi sitaki niwaone hapa.
Unachotaka kukifanya acha. Shilingi, wewe ni mtoto mdogo sana. Ngoma unaotaka kupiga sio saizi yako. Acha.
Ninavyojua mimi, mtu anapotoka nyumbani kwake anapofika kwenye mji wa mwenzake, jambo la kwanza inakuwa ni salamu. Alafu mambo mengine yanaendelea. Na wewe unasema mimi najua au nakuogopa. Umetoka huko ulipotoka moja mpaka hapa kwenye mji wangu. Usingekuwa unaniogopa basi usingekuja, ungefanya kitu unachoweza kukifanya. Lakini mpaka umenyanyua miguu yako ulipotoka na kuja kwangu mimi, maana yake kuna kitu unachokiogopa wewe, na ndio maana umenyanyua miguu yako ukaja kwangu mimi, kama kuja kuniomba vile. Nafikiri kama umenielewa.
Shilingi, mimi sikuogopi.
Ila
Sawa? Sikuogopi. Na nukuu ulioyaongea kwamba nimetoka kwangu nimekuja kwenye mji wako kwa sababu sikuogopi, na ndio maana sikuogopa kuja kukanyaga kwenye uwanja wako. Ila kikubwa nilichokuja kukisema, acha. Sitaki kunyanyua silaha mbili. Na unajua silaha mbili na maana gani? Sitaki kunyanyua Silaha ya kupigana na mtu ambaye yupo kwenye ufalme wangu, na silaha ya adui ni ile kupigana na wewe ukawa kama adui yangu. Shilingi acha. Acha Shilingi, sitaki kupambana na wewe. Acha.
Taaluma yako na mimi pia na taaluma yangu. Fanya kile unachokiweza na mimi nitafanya kile ninachokiweza.
Subiri nikwambie Shilingi. Tena subiri nikukumbushe. Babu yako wewe aliyomzaa baba yako na bibi yangu mimi aliyomzaa baba yangu walikuwa maadui sana katika vitu kama hivi vya mimi na wewe. Lakini mwisho wa siku hakuna aliyeshinda, kila mtu alikufa bila mmoja kuwa na nguvu. Si unanielewa? Sasa mimi sitaki kufufua makaburi Shilingi, tukatengeneza uadui, tukarudisha yale walofanya yao kati ya mimi na wewe. Shilingi acha. Shilingi acha. We bado mtoto mdogo sana. Acha. Hiyo ngoma unaopiga itakupasukia.
Na kazi yao.
Wewe ni ndugu yangu katika imani na ni ndugu yangu wa karibu sana katika huu mji. Mambo mengi sana tunashirikiana. Shekhe, dada yangu ni mshirikina. Namaanisha dada yangu ni mchawi. Na inaonyesha kuna mambo aliyokubaliana katika masuala yao hayo. Amekiuka masharti. Na ndivyo hivyo vitu vinavyomtesa. Nimefikia hata maamuzi mabaya. Nimemfukuza dada yangu, yeye na mwanae. Nimewafukuza nyumbani kwangu.
Shekhe, mbona umefika mbali sana eh? Shekhe wangu, hakutakiwa kufanya maamuzi hayo, hakutakiwa kumfukuza dada. Shekhe, naomba tuelewe kwamba hii ni mitihani tu ambayo Mwenyezi Mungu hutupitishia sisi, na kitu kikubwa tunachotakiwa kuweza kupambana na hii mitihani. Leo limetokea hili, kesho unakuta limetokea lingine zaidi ya hili. Shekhe wangu, kitu kikubwa tunatakiwa tuwe na moyo wa subira. Shekhe, hakutakiwa kumfukuza dada.
Sawa. Nifanye nini kutokana na hali yake?
Hapo shekhe, kutokana na hilo jambo tayari limeonekana kwamba limeenda kwenye ushirikina, sio sababu basi ya wewe kukupelekea na wewe ukaingia kwenye ushirikina. Shekhe, kitu kikubwa ambacho kinachotakiwa ni kufuata tu ile misingi ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyokuwa ameiamrisha. Tufuate kitabu chake, tufuate misingi ya Qur'ani kama inavyotakiwa ili kuweza kupambana na hili. Shekhe wangu, sisi tuliokuwa tumejaliwa huu uongozi na tuliokuwa tumejaliwa na kiwango cha dini kidogo, tunatakiwa tuwe makini sana shekhe wangu, ili tusiingie majaribuni.
Sawa, nahitaji ukaribu wako pia.
Kwa hilo shekhe wangu, nikwambie tu, nikuondoe shaka, hamna shaka ndani yake. Tutashirikiana na tutakuwa pamoja shekhe wangu.
Tena samahani sana, naomba unisamehe. Kiongozi, mimi nimekuita hapa uweze kunisaidia. Ili jambo limekuwa zito sana kwangu, na sio kwangu tu, kwenye familia nzima inaniangalia mimi kwenye hili. Kwa naomba umsaidie dada yangu ili tuweze kuepukana na hii aibu.
Yule dada yako nani alimleta kwenye huu ushirika wetu?
Mimi ndiye nilimleta.
Kabla kumleta ulimueleza masharti yote?
Kiongozi, nilimueleza kila kitu.
Ulimueleza kila kitu. Alikubaliana na utaratibu ambao uliompa?
Yeye alikubali.
Sasa nani ambaye amekosea, mimi yeye?
Makosa yako kwake kunisaidia mimi.
Kabla kuja kwangu taratibu zingine ushapitia huko?
Nilienda kwa Malikia, nilimueleza kila kitu, lakini nikaona hamna msaada wote anaweza kunipatia. Ndio maana nikaamua kuja kwako.
Labda nikwambie, mimi nimepewa tu cheo hiki nilichopewa cha CCM kulingana na umahiri wangu katika shughuli zetu na jitihada zangu.
Kwa umri wangu unaonekana ni mdogo, na sasa hivi watu wenye umri mdogo ndio wanafanya mazito. Wazee wanagewa tu hizo kesi kesi kutokana na umri wao na nyumvi zao na jinsi walivyo. Labda nikwambie, siwezi kutengua kauli aliyokuambia Malkia. Huu ni utaratibu ambao upo, ukishapangwa hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutengua. Mazali alikosea masharti na yeye mwenyewe alijua masharti ni nini na amekosea. Mimi sina msaada mwingine zaidi. Na siyo yeye, labda nikwambie, siyo yeye tu dada yako, hata wewe, hata mimi, ikitokea mtu yoyote amekosea masharti ambayo tumekubaliana, likimpata la kumpata, hakuna njia zaidi, hakuna njia yoyote ya kumsaidia zaidi ya kusubiri nini? Kifo. Nachotaka kukwambia, sina msaada wowote. Yule dada yako subiri, msaada wake ni kifo, hakuna lingine. Wala usipate shida, wala usihangaike kokote, hakuna mtu yoyote anaweza kumnasua. Kwa sababu ni bora ingekuwa ameenda sehemu akakutana na nyumba nzito, kuna mtego umemnasa, tungemtegua. Lakini mazali yeye mwenyewe amekosea masharti yeye mwenyewe, hakuna njia nyingine ya kumsaidia wala kumtegua wala kumtibia zaidi ya nini? Kifo.
Kiongozi, naomba unisaidie, maana sura yangu imekuwa kama mfano wa bango. Kila ninapozunguka kushoto kulia, watu wote wananizungumzia mimi tu. Naomba unistiri mkubwa mwenzio, na kuomba mkuu. La!
Hiyo aibu unaoipata sasa hivi ya watu kukuzungumzia kutokana na matatizo ya dada yako, kama ungekutwa katika nyumba ya mtu umenasa asubuhi, watu wamekujalia pale kwamba umeshindwa kuondoka nyumba nzito, ingekuwa aibu kubwa zaidi kuliko hiyo unayoona sasa hivi ya dada yako. Ukiwa kwenye shughuli zetu, kupata aibu ni kitu cha kawaida tu.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa.
Sina msaada kukusaidia zaidi ya kusubiri ndugu yako afe, tumzike sisi wenyewe kama ilivyo taratibu zetu. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Kama umenielewa.
Haya, mwana ndani anamuhusu. La, la, la.
Mama, najua unaumwa na mama. Hata mimi unaumiza sana. Lakini mama, wewe ndio umeyataka. Wewe ni mama wangu kweli, sikatai. Na mama huwa hakosei katika hii dunia. Lakini mama, mpaka tulipofikia mimi nimeshindwa mamangu. Mama, sasa hivi nikienda dukani watu hawataki kuniuzia kitu mimi. Mama, hata mjomba kabisa naye anatamani tufukuze kwake kwa sababu yako mamangu.
Wifi, kwani uliamua kufanya hivi? Unaingia kwenye majanga ambayo sio na faida kwako kweli? Hebu mwangalie mtoto jinsi alivyokuwa kwa sasa. Ana raha, ana furaha, ndugu majirani wote wamemtenga. Kwani umeamua kufanya hivi? Kwa nini umeamua kufanya hivi wifi?
Kwa nini wewe mamangu? Kwa nini usiwe anti? Mama, mimi nimechoka sana. Siwezi tena kumuuguza mamangu, nimechoka. Namuuguza mtu ambaye sijui atapona lini anti, mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Namuuguza mgonjwa kila siku ambaye ana manufaa kwangu. Sawa ni mamangu, lakini katukosea.
Nisikize nikwambie, kila mja alioumbwa na Mungu lazima apewe mitihani. Najua huu mtihani ndio Mungu aliokupa kwa wakati huu, sio wa kulia, kwa wakati huu kumwangalia wifi, tunaenda naye wapi, tunafikia naye wapi? Mjombako ndio kama hivyo kashakutukuza, lakini kama mimi shangazi yako siwezi kukutupa. Nitapambana na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua.
Salamu
Shikamoo.
mpaka nikwambie, mwanamjatula mwanamjala, na wewe uliokosa mbele ukapewa nyuma. Haya unayoyataka utayamaliza mwenyewe. Haya unayoyafuatilia yatakugharimu. Tena yatakugharimu. Hivi unayaweza kweli unavyotamba wewe? Unayajua undani wake wewe?
Ila mimi
Wewe unaojifanya kielele kama mbwa shoga wewe. Sasa endelea tu.
Shekhe, mzunguko wote ule kumbe sababu ni hii. Sasa shekhe wangu, haya mambo ya shirki, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Shekhe wangu, hapa hakuna njia nyingine zaidi ya kumwachia Allah. Tupate kisomo cha kumwachia Allah ndio kitu kilichobaki shekhe wangu.
Ni kweli. Itabidi mtu hapana, inabidi tumkabidhi
Kabisa kabisa shekhe.
tumwachie Mwenyezi Mungu ndio mjuaji wa Ni kweli shehe.
Au unasemaje shekhe? Tufanye tu kisomo cha kumwachia Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Ashabil fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil.
Wewe mzee Jongo, wewe unanifuata? Bibi Asmani, wewe unanifuata na mbona unanifuata jamani? Jamani kwani kuna nini jamani, mbona mnanifuata? Wewe mzee Juma, jamani, Usule mtoto anamtia kisimani huyu jamani huyu. Jamani mbona mnanifuata jamani? Yule mwali huyu jamani huyu jama. Jamani, kwani kuna nini jamani wenzangu? Jamani, jamani kwani kuna nini jamani? Jamani, jamani.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم.